Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Neno la ushindi, ukweli unapatikana.
Ninakushukuru sana wewe ambaye umepata neema ya kuungana nami kwenye ibada hii kwa ajili ya kulisikiliza neno la Mungu. Nataka nikwambie Mungu bado anakusudi na wewe kwa muda huu huu ambao umeambatana na ibada hii. Nikuombe mtoto wa Mungu, twende pamoja. Nitakuwa na maneno machache na mafupi kama vile Bwana atakavyoniwezesha. Somo letu ambalo tunakwenda kujifunza leo kwa ufupi linasema hivi: kumbuka, kukumbuka ni ushindi. Sio kama unanielewa? Kukumbuka ni ushindi. Nitakupa mifano michache kabla sijasoma andiko. Kwa nini ninasema kukumbuka ni ushindi? Ushindi wowote unapatikana katika ile neema ya kukumbuka. Kwa mfano, mwanafunzi anapokuwa shuleni, ufaulu wake wa mitihani unategemea sana kukumbuka kile alichofundishwa ili ajibu nini? Mtihani. Manake kama hana uwezo wa kukumbuka alichojifunza, mtihani ukija atafeli, kwa sababu kufaulu kunategemea na vile anavyokumbuka kile alichofundishwa. Ndiyo maana yake. Tofauti na hapo, mwanafunzi atafeli. Na huu ndio utofauti wa mwanafunzi anayefaulu na mwanafunzi anayefeli. Utofauti wao sio kwamba ni kitu kingine. Utofauti wao ni kukumbuka kile walichofundishwa. Maana wote walikuwepo darasani, wamefundishwa pamoja. Sasa mtihani unapokuja, mwalimu anapima uelewa wa kila mwanafunzi kwamba je, anakumbuka kile ambacho nimemfundisha? Kwa hiyo anapojibu mtihani vizuri, anaambiwa hongera, very good. Kwa sababu gani? Umekumbuka kile ulichofundishwa. Sasa nisikilize nikwambie kwenye mambo ya Mungu, adui anajua nguvu ya kukumbuka wema wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu kukumbuka wema wa Mungu kwenye maisha yako ni ushindi wa changamoto zilizoko mbele yako. Naomba mtu anisomee, mtumishi anisomee Waebrania sura ya 10 mstari wa 32 mpaka 37.
Lakini zikumbukeni siku za kwanza, ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu.
Acha kwanza hapo. Unasikia maandiko yanavyosema? Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Maana ya kutiwa nuru ni kuwezeshwa kuelewa yale uliyokuwa unayafanya yakiwa mabaya, kwamba sasa huwezi kuyafanya. Nuru inampa mtu kuona sawa sawa. Gizani mtu anaweza akajikwaa hata kwenye kiti alichokiweka mwenyewe. Kwa sababu gani? Hakioni. Mtenda dhambi, mtu ambaye anatenda dhambi yuko gizani, kwa hiyo haoni kile ambacho anapaswa kukitenda, kwa hiyo anafanya chochote kinachokuja mbele yake. Sasa maandiko yanasema, Paulo anawaambia watu wa Ibrania ya kwamba sikilizeni niwaambie, kumbukeni siku zile za kwanza ambazo Bwana alipowakomboa na kuwaleta nuruni. Endelea mtumishi wa Mungu, rudia hayo maandiko. Anasema, lakini sikumbukeni samani siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Maana yake maumivu unayokutana nayo leo hayakuanza leo. Ulipookoka ulianza kukutana nayo. Sasa Paulo anawaambia watu, kumbukeni ile nguvu mliokuwa nayo ya kustahimili, leo iko wapi? Mbona mnasahau? Endelea hapo mstari unaofuata mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 33.
Utaishia 35.
Pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo.
Yes.
35. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Paulo anawakumbusha ya kwamba kumbukeni yale yote mlioyashinda huko nyuma, kwa sababu hata Msishindwe nayo, kwa sababu mkivuka hayo kuna zawadi kubwa. Sikiliza nikwambie, mtoto wa Mungu, mwanafunzi yeyote ili aende kidato kingine anapimwa kwa mtihani. Sasa mwanafunzi mwenye akili hakimbii mtihani. Anachofanya anaukabili mtihani, kwa sababu anajua huu unampeleka mahali pengine. Zikumbukeni siku za kwanza. Nataka nikuulize swali, mtoto wa Mungu, hapo hapo ulipo. Hivi ni kweli hilo tatizo lililoko mbele yako linalokufanya unyongee, ufike sehemu upoteze hata imani kwa Mungu, ndilo kubwa kuliko yote uliyokutana nayo? Au tangu umekuwepo mpaka hivi leo tunavyozungumza hujawahi kukutana na changamoto? Na je, ile changamoto ulivukaje? Mbona wakati ule ulitoa na sadaka hadi kanisani ukasema, Mungu ninakushukuru kwa kuwa umenivusha? Kwa nini umesahau ya kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kukuvusha? Kwa nini? Sikiliza nikwambie, kama mtoto ili afaulu mtihani lazima akumbuke alichojifunza. Na kwa Mungu mpendwa, ushindi wako uko kwenye kukumbuka wema wake. Ukisahau wema wa Mungu kwenye maisha yako umepotea. Na kazi anayoifanya adui ni kuhakikisha anakusahaulisha wema wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu anajua ukisahau utanungunika. Aya. Naomba unisomee Samueli wa pili, wa kwanza 17:32. Mtoto wa Mungu, nataka kuomba, namalizia tu mstari alafu tuendelee, lakini nataka nikwambie kukumbuka kumebeba ushindi.
Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Okay.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Yes.
33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Okay. Yes. Yes.
34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. 36. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Yes. Amen.
Amen.
Mstari wa 37.
37 Biblia inasema Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen.
Bwana asifiwe sana. Ngoja nianze kusema msemo huu ili unielewe.
Amen.
Ukikumbuka wema wa Bwana kwenye maisha yako, tatizo lililoko mbele yako litakuwa dogo. Ukisahau wema wa Mungu kwenye maisha yako, tatizo lililoko mbele yako hata kama lilikuwa dogo litakuwa kubwa. Sikiliza nikwambie, haya maandiko tuliyosoma unayaelewa vizuri. Ni habari ya Daudi na Goliati. Na kwa nini Daudi anapata nguvu ya kusema maneno haya mbele ya mfalme? Ni kwa sababu Israeli wote Goliati kwao ilikuwa ni jabali kubwa. Kwa sababu gani? Waisraeli walisahau matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yao, na kule kusahau kwao kukatengeneza mazingira ya hofu ndani yao, na ile hofu ikatengeneza kushindwa. Nini kilisababisha? Walisahau matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yao. Walisahau historia ya kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yao. Hata wewe ninayezungumza na wewe unajua kabisa ya kwamba hata hilo linalokutesa leo sio kwamba ni kubwa kuliko uliyoyavuka. Sababu inayokufanya uteseke ni kwa sababu shetani ameukamata ufahamu wako, amefunga, umesahau yale makubwa uliyovuka. Ndio maana hilo lililoko mbele yako limekuwa nini? Jabali. Haujaanza wewe, hata Wayahudi wa Israeli walipitia hilo. Ni mpaka alipokuja mtu ambaye alikumbuka wema wa Bwana kwenye maisha yake, na kule kukumbuka kwake kukaleta ushindi wa taifa. Nimekuja nikwambie mpendwa, kukumbuka wema wa Bwana Katika maisha yako. Yale matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda kwako yanainua kiwango chako cha imani, kwa sababu imani ni kukumbuka wema wa Bwana. Mpendwa, nisikilize nikwambie, mtu ambaye ulishakwenda kumlilia shida, safari ya kwanza akakusaidia, safari ya pili akakusaidia, safari ya tatu akakusaidia, hata safari ya nne hautaogopa, utaenda kwa kishindo, kwa sababu tayari unaamini ya kwamba amekwisha kunisaidia na anao moyo wa kusaidia. Lakini ukisahau, hautamkumbuka hata kumkimbilia, kwa sababu utakuwa hujui kama alikusaidia. Leo nimekuja nikukumbushe mtoto wa Mungu. Daudi anamwambia mfalme, asizimie mtu moyo, mimi nitapigana naye. Ninyi nyote mmesahau wema wa Bwana na nguvu zake, lakini mimi bado ninakumbuka. Yuko Mungu aliyeniponya na makucha ya simba na dubu, ninakumbuka. Yuko Mungu aliyefanya mambo makubwa kwenye maisha yangu, ninakumbuka. Na kwa sababu hiyo ninajua huyu Goliati ni kiumbe kidogo, hawezi kupambana na mimi, kwa sababu yule Mungu aliyeniokoa na hayo mapito niliyopitia anaweza kumwangusha chini huyu Goliati. Daudi anainyanyua tena imani ya Sauli. Sauli anasema basi enenda, Bwana akujalie na awe pamoja nawe. Nimekuja nikwambie, hebu rudisha mkanda wako nyuma. Kumbuka ni mangapi ambayo Bwana ametenda kwenye maisha yako. Kumbuka ni mara ngapi Bwana amekuvusha. Hivi ni kweli kabisa unaamini Bwana hajatenda lolote kwenye maisha yako? Mbona umekata tamaa? Inuka, inuka, inuka kwa imani. Bwana anakwenda kutenda jambo, maana yeye aliyekuvusha yale yote hajalala hata leo, bado anatenda na anakwenda kutenda jambo la ajabu kwenye maisha yako. Mahali popote ulipo, kama uko na familia yako, inuka. Inuka tu kwenye hicho kiti, inuka mahali popote ulipo. Nataka tuungane kumkumbusha Mungu yale ambayo ametenda kwenye maisha yetu, yale ambayo yamepita, na tumwambie Bwana, wewe uliyefanya haya unaweza kutenda na hili. Nataka nikuhakikishie hilo lililoko mbele yako ni dogo. Kumbuka wema wa Bwana kwenye maisha yako. Kumbuka Bwana alikokutoa. Kumbuka Bwana amekuvusha mangapi. Kumbuka Bwana amekutetea katika mengi. Hebu mwambie Bwana, wewe uliyenipa neema ya kuwa hai hata leo, bado una jambo jema ambalo umelikusudia kwenye maisha yangu. Na nataka nikwambie Bwana anakwenda kutenda, kwa sababu anamtazama mwanadamu anayekumbuka ili asimame naye. Alipomuona Daudi katikati ya Waisraeli waliopoteza tumaini, wakiwa wanamuogopa Goliati, wamesahau wema wake, Daudi aliposimama akasema, ninakumbuka Bwana alinitoa kwenye makucha ya simba na dubu, anaweza kumweka mikononi mwangu huyu Mfilisti. Ushindi ukapatikana. Leo uko ushindi kwa ajili yako. Kumbuka Bwana amekuvusha mangapi. Kumbuka Bwana ametenda mangapi. Simama nayo hayo, anakwenda kukuvusha. We mwenyewe si unajua kuna ajali mlipata, wenzako walikufa, wewe ukatoka salama. Unajua hata mke wako alikwenda hospitali na madaktari wakasema hawezi kujifungua salama, lakini leo mna mtoto na maisha yanaendelea na familia iko vizuri. Kumbuka walikwambia hiyo biashara yako hapo itakufa, leo ipo. Kumbuka walikwambia hautaolewa, leo uko kwa mume. Kumbuka walikwambia mara ngapi tutaona nini kitakachoendelea, tutaona. Wengine wakakwambia kama mimi bado niko hai tutaona, lakini mpaka leo bado upo. Bwana amekupigania. Kwa nini unasahau? Kwa nini unasahau? Kwa nini unampa ibilisi nafasi? Leo nimekuja nikukumbushe ya kwamba Bwana amefanya mengi kwenye maisha yako. Hebu kumbuka, harararaba, kumbuka ili akutendee mengine, maana yeye anamtazama anayekumbuka. Maana katika kukumbuka wema wa Bwana kuna ushindi ndani yake. Nyanyua mikono yako miwili juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu leo umesema nami, na kwa sababu umesema nami ninakushukuru. Ninachoomba Bwana, leo husika na maisha yangu. Wewe uliyetenda jana, utende na leo. Ninakuamini ya kwamba utafanya, katika jina la Yesu, amen.